Nipo hapa leo kwa ajili ya kuzindua mradi wa ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika zahanati ya Misugusugu. Kilichotupelekea kuibua mradi huu ni kutokana na adha kubwa ama changamoto wananchi wanaoipata hasa wakati wa kujifungua. Zahanati tunayo takriban miaka 8, lakini mpaka wakati huu tulikuwa hatuna jengo la kujifungulia, kitu ambacho kimepelekea wamama wa mtaa huu ama wanawake wajawazito kupata changamoto mbalimbali pindi wanapokuwa tayari kujifungua, ya kufuata huduma ya kujifungua takriban kilomita 21, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mlandizi usafiri pekee unaotumika inakuwa ni pikipiki, kwa sababu asilimia kubwa wanakuwa wanapatwa na hii shida wakati wa usiku. Kwa hivyo vifo vya watoto wadogo pamoja na mama wenyewe wajawazito imekuwa ni changamoto kubwa. Mpaka hapo mwanzo kipaumbele ilikuwa ni kupata sekondari, lakini tunashukuru sekondari imepatikana, ila wananchi mwaka huu wameona tena sio vibaya, kulingana na kwamba vifaa baadhi walikuwa washaanza kukusanya toka 2019, lakini mwaka huu tukaazimia kwamba lazima vile vifaa vitumike, ingawa changamoto kubwa ni rasilimali fedha. Kwa hiyo vifaa tulijitahidi kuendelea kukusanya na mpaka dakika hii unavyoviona tumeamua kuanza harakati zetu kwa kuanza kuchimba msingi wenyewe. Lakini pamoja na hilo tumeazimia kujenga mpaka usawa wa msingi na kukamilisha ikiwezekana kuibua boma. Lengo ni kupunguza hii changamoto ambayo inawakuta wamama wengi katika mtaa wetu wa Vitendo. Lakini vile vile zahanati yetu unavyoiona inahudumia takribani mitaa 4 ya kata.
Mtoto. Jengo la mama na mtoto lilianza mwaka 2018 ujengaji wake. Mpaka leo jengo hili wananchi wengi wameamua kuchangamka kwa ajili ya kuja kupambana kwa ajili ya changamoto za wazazi ambazo zinawakuta za kujifungua. Katika kuhangaika upande wa kata ya Misugusugu, wao waliibua hili jengo, lakini wamepata vifaa kama tofali, mawe, mchanga, kokoto ambazo ni tofali 3,000, mchanga tripu 4, mawe tripu 1, kokoto tripu 2.
Kujifungua. Wanajifungulia maeneo ya mbali na wengine wanajifungulia nyumbani na wengine wanajifungulia barabarani wakati wakiwa wanaenda hospitali. Hii kidogo inaleta shida hasa kwa afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo wananchi baada ya kuona hii changamoto wakaona ni vyema sana wao wenyewe kuwa mstari wa mbele kuanza kuanzisha huduma hii wao wenyewe. Kama mnavyoona hapa, hao wote ni wananchi wameamua kujitoa kwa vile vifaa ambavyo vilichangiwa mwanzoni, leo hii wameamua rasmi kuanza kuviweka hapa, na tunaomba jamii, wadau, serikali na watu wengine kuwaunga mkono wananchi hawa ili kuhakikisha kwamba azma yao ya jengo hili inatimia kuweza kumuondolea adha mama na mtoto hasa wakati wa kujifungua. Asante.
Naitwa Constantine Benedict Shio. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya uuzaji wa viwanja ijulikanayo kama Canaan Land Marketing Solutions Limited. Tunafanya kazi maeneo haya ya Vitendo na Misugusugu kwa ujumla. Tumepata wito wa kuja kutoa msaada hapa kwenye hii shughuli ya ujenzi wa hili jengo la mama na mtoto, na sisi kama kampuni kama Canaan Land Marketing tumetoa mifuko 10 ya cement ambayo tayari imeshafika hapa, na hii kwetu ni mwanzo tu, bado tutaendelea kufanya kazi nyingine na mimi kujitolea hapa mpaka hili jengo litakapokamilika.
Wananchi na wana CCM kuunga mkono ujenzi wa jengo la mama na mtoto. 2020 sisi kama chama tulitoa maelekezo na maelezo kwa wananchi kwamba ndani ya miaka 5, kwa maana 2025, zahanati ya kata ya Misugusugu tutakuwa na jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo sisi kama chama tunaunga mkono jambo hili na tunahamasisha wananchi na wana CCM kuchangia